Bado niko zile harakati za ogopa Wayaudi. Nilisema I gonna use the word Wayaudi cause wananifuatilia. Sasa nasema aje, ogopa Wayaudi siku zote, ukiamka waogope, ukilala waogope, ukieka marashi waogope, ukioga waogope, ukikula waogope. Waogope yani Wayahudi kwa kila kitu. Sasa huyu rafiki yangu mwenye tunafanya na yeye kazi ameambiwa anabadilishwa kutoka huko kwenda kwa sister ya Myahudi wangu, aenda akafanyie mother in law wa sister ya Myahudi wangu. Sister ya Myahudi wangu anakaa nyumba moja, but ni kubwa, unakaa hii place na mwingine anakaa hii place, I think mnaelewa. So hapo ndiye anapelekwa aende kufanya huko. Siniuliza amefanya nini, I don't know. Asubuhi vile tumeamka, mi nikaoga wa kwanza, nikavaa, nikavalisha watoto. Yeye akaingia kuoga, nikasikia anaitwa, anaitwa, nikamwambia madamu hiyo cheki anaoga. Akamfuata, akamwambia nataka upaki vitu zako, utaenda kufanya kazi kwingine. Atamwambia shida. But wakati nakaa chini naanza kuangalia shida. Nimewambia vizuri jana rafiki yangu alifanya ka makeup, ka simple makeup, kaeka kawanja hapa, kaeka kawanja hapa. Na akaleta kitambaa, akafunga kichwa mtandio ile design mashagara mnafunganga smart. Then akatokea smart. Madamu alimrudisha akamwambia arudi ndio vae kofia. Kaenda akavaa kofia, tukatoka tukaenda. Then tukiwa mimi unajua mimi ule I focus in one thing. Mimi hata sikuona na hata sijui ni saa ngapi because mimi macho yote huwa naeka kwa mtoto. Hadi jana tukiingia kwa lift kuna maskari walisalimia huyu rafiki yangu wanamjua. Ha, mimi sikuona. Sasa rafiki yangu ananiambia unajua nilisalimiwa na maskari fulani na mimi nikasalimika, madam akaniangalia. Akaniambia tusipite hiyo lift, twende tukapite ile ingine. Sasa mimi nakaa na doubt, kwani amefanya nini kibaya? Ni makeup, ni kusalimia wa maskari, akaona ataenda na bwana, ni vile akona matako kubwa. I don't understand. Bado najiuliza maswali sipati. I'm just asking myself maswali sipati. Cause nasikia ameambiwa hakuna kazi. Madamu alimwambia ati hakuna kazi. Ndivyo alimwambia. Na fununu zinasema wanatafuta mwingine waniletee. Sasa hatujajua vizuri, but tukijua utawaambia. Yaani mwana hapendi kushindwa. Unajua hakuna kitu mbaya like uachizwe kazi bila kuambiwa reason. It's good uambiwe reason ukienda mbele uchange. Na tulikuwa tumezoeana na huyu Mkisii, ana mambo mingi, ni acheke cheke tu. Sasa sijui nitaletewa Mfilipino mwenye atasema huyu ananyonganga.